Kwa ile muda ambao nitakaa kama Inspector General, tuko na a roadmap, na juzi mliona kule Nairobi in the Kenya School of Government, our president launched our strategic plan. In that strategic plan, we have a roadmap where we want the National Police Service to be in the next 5 years. Kitu moja ambao inatokezea wasiwasi pale ni kwamba tunataka we digitize our services, the services that we render to the people of Kenya. Ya kwanza kabisa, tunataka our OB, the famous OB, to be digitized. Kusudi kila mmoja wetu anaweza kuweka ripoti yake kwa polisi wherever you are, as long as you have a smartphone. Na kutoka hapo sisi kama wakubwa wa vitengo mbalimbali ya polisi tutafuata kuona ya kwamba hiyo ripoti umeweka pale inafuatililiwa. So that way we will make things much better. There are many other services that are offered by the police. Many, many, many services offered by the police. Na hizo tunataka zote ziwe digitized. Kusudi wewe mahali huko unaweza weka ile kitu ambayo unataka kwa polisi through the e-Citizen ama any other platform. Na kwa hivyo mambo itakuwa iko vizuri. Ndio sababu mimi mwenyewe I want the police to be driven to the next level through adoption and the deployment of technology within the policing services. So digitalization of the services offered by the police is one of what we want within the larger policing services. And that way nina imani hata hii maneno ya kusema corruption hapa na pale ndogo yote itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha. Si ni kweli? Kwa hivyo hiyo ndio ile mahali sisi tunalenga, tunataka kuwa pale. Ile ingine umeuliza swali ya abduction.